Hakuna kiongozi bure, kiongozi takataka, kiongozi mshenzi kuliko Sakaja. Sakaja ndio ule governor tushaipatia governor mnyonge, ati kazi yake ni dimples na kwenda dunda South Africa na kushinda tu akizunguka huku Nairobi akisema boxe boxe. Sasa mimi namwangalia yeye, kazi yake yeye, ile kazi amebakisha kama governor ni kufuata president mahali popote anaenda. He's the idlest governor in this country. You can imagine in the Nairobi city. Sasa naona leo kulikuwa na public participation ya ku hand over some powers to the president. So sisi tu, Sakaja, tunataka utuambie hivi. Ukipatiana hizo powers kwa president, wewe unacho ukifanya kazi gani? You should resign bana. Wewe ukipatiana hizo power, president wakichukua, wewe na wewe uchukue uresign, ama ma MCA wote wa Nairobi wakuimpeach because you're the weakest governor. Wewe hata umesaidia nani hapa Nairobi? Uliingia tulikwambia maneno ya nini? Maneno ya drainage. Hiyo ndo ulikuwa unasema utafanya. You were a good orator mpaka tukakuweka hapa na Igathe na wewe hapa because your orating skills, tukaona kama uko na kichwa mzuri, tukaona kama ile kitu yenye unakuja hapa kusema mbele ya watu it is the reality. Lakini sasa wewe ni ule mtu ovyo sana. Saa hizi kuna mvua, enda Park Road. Enda Park Road ni drainage, ni shida tu ya maji. Shida ya drainage iko kwa hii nchi, iko kwa hii kaunti ya Nairobi. Na wewe kazi yako tu ni kukaga tu hapa Nairobi na kusema bwekse bwekse bwekse. Bwekse nini? Bwekse nini? Wewe kwanza, wewe ni governor wa half term. Wewe hata unafaa uimpeachiwe na usahaulike. Now, and we want to tell you, hiyo kiti unasema bwekse wewe mwenyewe hiyo yenye unasema ati rais ni bwekse na wewe ni bwekse, wewe mwenyewe jitafutie yako. Tuone hata kama saizi kiti ya MCA hapa CBD kama unaweza pata. Na tukuambie hivi, wewe ukipatiana hizo powers, zikienda powers zote within those 21 days zenye rais alisema, wewe uachane na ugavana, na wewe kutoka hiyo siku hutakuwa governor, utakuwa street boy. Kazi yako tu utakuwa unakuja kuchukua selfie, kwa sababu for the whole time hiyo ndio ile kazi Sakaja unajuanga. Na nikimalizia na pale Kamukunji hapa Nairobi, hapa.